Mambo vipi? Niite Tom wa Roberto ama ukipenda wa Roberto, na leo niko na show mpya inaitwa Loyalty Test. Tunapigia tu mpenzi wako simu, tunajua kama kweli anakupenda ama ako na mtu mwingine, ama tunamwambia ataje jina lako, kitu kama hiyo, ndio tujue kama ujue kama ni ukweli anakupenda. Anaweza kuwa boy ama dem. So leo tuko na mtu, kuna mtu hapa amerequest tupigie boyfriend wake simu approve kama ni ukweli huyu boy anamuacknowledge ama kuna mwingine tena. So wacha tuone kwa sababu ni first time show, wacha tuone. Twende tu moja kwa moja hadi kwa simu, napigia huyo boyfriend yake simu, akishika tuone kama anatambua huyu girlfriend wake. Wacha tuone. Wacha tuone, wacha tuone.
Hello.
Hey, mambo.
Poa.
Hey, naitwa Tom.
Eh?
Naitwa Tom.
Ehe.
Tunaweza ongea kidogo?
Sawa tuongee.
Sawa, niko na mrembo wako hapo hivi, alikuwa anataka uongee na yeye.
Ehe. Mrembo gani?
Mrembo yako, demu wako, uko na demu?
Wewe acha useme bwana.
Hapana, naongea na Vadi.
Eh, unaongea na Vadi.
Kabisa, si ona sasa ameniambia jina yako.
Wewe Brian rada bwana.
Ah, si Brayo, mi si Brayo.
Unatoka wapi mzee?
Mimi niko tu nataka
Eh.
uniambie jina yake alafu nimpe simu uongee na yeye.
So fanya hivi. Dakika 5 hivi nivuke barabara tutaongea.
Hey, huwezi kutaja tu. Hey. Haya. Dakika 5 avuke barabara alafu tuaye nini? Tuongee. Sawa na hesabu. Ni 17:50 saa hii. 17:55 nampigia tena, alafu akitaja jina ya huyu dem, basi tutajua hii ni ukweli. Tutajua huyu mrembo anapendwa. Wacha tuone ikifika 17:55 narudi. Alright, 5 minutes zimeisha. Kumbuka tulikuwa tunafanya loyalty test ya mrembo wetu hapa. Amenitumia ujumbe akasema, Tom, tafadhali nifanyie loyalty test kwa chali yangu nione kama ananijua ama anaweza taja jina langu ama ajue kama kweli huyo chali yake anamtambua kama demu yake hata kwa public ama pale popote pale. So huyu dem by the way anaitwa Cynthia. So huyu jamaa akitaja hiyo jina, huyu msee akitaja hiyo jina, tutajua ni ukweli ni Cynthia. Na asiposema aruke, basi Cynthia atakuwa amejua ukweli stand yake penye iko. Sasa dakika zimeisha, wacha tumpigie tena.
Oi.
Ah, Vadi,
Oi.
umevuka?
Hello.
Hello?
Eh.
Umevuka?
Eh, nimefuka ni. Semaje sasa?
Bana, mrembo amechoka bana.
Ah, wewe acha zako bwana.
Unaweza taja jina yake alafu nimpe simu?
Dakika 2.
Ah, please, please, please.
Oi, ni nini sasa?
Ona, kuna mahali nakimbia.
So unataka kunisanitize mapema bwana.
Ah, sijali.
Eh.
Anaweza kuwa ni nani basi?
Unatoka wapi?
Eh?
Unatoka wapi?
Ah, mimi niko hapa Nairobi.
Nairobi.
Eh.
Fala sana. Hadi Nairobi.
Eh.
Nimekujua hadi.
Kwa nini? Umenijua?
Okay, ngoja nitakwambia sawa.
Ah, sema tu, mwambie jina yake.
Eh?
Mtaje tu jina yake afurahi manze.
Gai, jamaa rada bwana.
Inaanza na leta gani basi?
Kumbe hata wanaume wanaweza salitiana.
Tujue.
Anaitwa Betty.
Betty.
Eh.
Oh.
Yeah.
Sawa basi, huyu mwenye niko naye si Betty. Kwisha. We Betty. Wow. Cynthia. Ama jina yako ingine ni Betty. Wow, but Cynthia amesema ananijua kama Cynthia. So Vadi amesema tu wazi wazi demu yake anaitwa Betty. We, what's your take on that, man? Cynthia, I hope now you know. Amesema anaitwa Betty. Cause kama kweli angekuwa anakupenda, angekutaja tu bila kuogopa. The world ijue, au sio? That's for now manze, naitwa Tom wa Roberto, na kama wewe pia ungependa loyalty test kama hii, tujue chali yako ama demu yako kama anakutambua, hit my inbox ama piga hiyo namba, hiyo namba iko hapo. Alafu tutaona vile mambo itakuwa. Bye bye manze, bye bye.